E bwana, unajua Waswahili waga wanasema kwamba mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Pale mtu ambapo anafanya mazuri basi jamani, tusisite kumpa hongera, au sio? Ya, pale mtu yoyote ambapo anaonekana kufanya mazuri basi usisite kumpa hongera. Sasa hivi kitu kikubwa ambacho kinaongelewa sana mitandaoni ni kuhusiana na CHIDIBENZI, Chidi Benzino. Unajua CHIDIBENZI bwana, design kama alikuwa katika sakata la kuathirika na madawa ya kulevya, au sio? Ya, ni kitu ambacho of course kilimwathiri, kikaathiri mziki wake, kikaathiri maendeleo yake ya kifamilia na kila kitu, yani kikaathiri maisha yake kwa ujumla, au sio? Ndio maana kila siku alikuwa anapewa ushauri na watu mbalimbali, afanye nini, afanye nini aweze kurudi kwenye game, afanye nini aweze kurudisha afya yake. Unajua CHIDIBENZI ni msanii mkongwe ambaye watu wengi walimpenda kutokana na mziki wake, jinsi ambavyo anafanya hip hop, alivyo na pumzi. Unajua ni moja kati ya mtu ambaye akipanda jukwani basi hauchoki kuenjoy, hauchoki kumsikiliza. CHIDIBENZI ndo mtu wa hivyo, lakini baada ya kuathirika na madawa ya kulevya kidogo, hivyo vitu watu wengi walivimisi. Lakini kwa sasa hivi CHIDIBENZI inavyoonekana ni kwamba karudi, na kila siku wanafanya interview na kuomba sapoti kwa wasanii wenzake, kuomba sapoti kwa mashabiki kwamba anapotoa wimbo basi anatakiwa asapotiwe, au sio? Ya, kama watu walikuwa wamemisi CHIDIBENZI basi wamfanye CHIDIBENZI aenjoy naye aone kweli watu wengi walinimisi, si wa mashabiki tu wala si wasanii, kwa sababu wanadai kwamba hata wasanii ambao kwa sasa hivi ni watu wakubwa, wasanii wakubwa wanajulikana kidunia, walikuwa ni wadogo zake ambao walikuwa wanaiga mfano wake, au sio? Ya, kwamba mimi natamani niwe kama CHIDIBENZI, mimi natamani niwe kama mtu fulani. So CHIDIBENZI anadai kwamba kama ambavyo wao walikuwa natamani kuwa kama mimi, leo hii wamekuwa kama mimi na wamenipita, basi wanabidi wanisapoti. Mfano Diamond na wasanii wengine kadha wa kadha, Alikiba, kwamba wanatakiwa kumsapoti CHIDIBENZI pale ambapo wanahisi kwamba CHIDIBENZI kakwama. Sasa hivi CHIDIBENZI kitu ambacho kinazungumziwa ni kwamba yupo gym, anapiga gym na ili mradi tu kurudisha mwili wake. Unajua muonekano wa CHIDIBENZI ulikuwa umepotea sababu ya madawa ya kulevya. Unajua jamani, yale madawa ni balaa, yale madawa yana hatari. So muonekano ule wa CHIDIBENZI, kifua nini kipana, so unajua tena mwana hip hop lazima kuwa na mwili fulani hivi ambao ni amazing. Sasa CHIDIBENZI wa mwili ulikuwa umepotea kabisa, yani kwa sababu ya madawa ya kulevya. Lakini kwa sasa hivi CHIDIBENZI inaonekana ni kwamba yupo gym na anarudisha mwili wake. Unajua moja kati ya interview ambayo alishawahi kufanya pale ilikuwa ni ETV, aliweza kuulizwa bwana kwamba da, mbona sasa hivi mwili wako umerudi CHIDIBENZI? CHIDIBENZI ni wewe sasa ambaye watu wengi tulikumisi. Unajua zile CHIDIBENZI aliweza kusema kwamba ni mazoezi, anafanya sana gym, anatembea sana gym, au sio? Anafanya mazoezi kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba mwili wake una balance, au sio? Anakuwa kama msanii. Unajua msanii kama msanii si tu kuimba, bali msanii pia unatakiwa kuwa na muonekano. Muonekano kwa msanii ni kitu ambacho ni cha lazima, yani si cha ombi bali ni cha lazima. Ndio maana unakuta wakina Diamond Platnumz wanapiga gym kila kukicha, wakina Rayvanny Vanny Boy, wakina hata mpaka huku kwenye Bongo Movie tunaona wakina Yusufu Mlela wanapiga gym kila kukicha, lakini Hemedi yeye aga anasema kwamba yeye ni muonekano wake bwana si wa gym, yani muonekano wake ni wa hivyo hivyo alivyo, na anadai kwamba mwishoni mwa huu mwaka, au sio? Hiyo ni interview ambayo alishawahi kufanya pale Wasafi. Anasema kwamba mwishoni mwa huu mwaka Hemedi PhD atakuwa tayari kashatengeneza six packs, au sio? Ya six packs nadhani hizi ni vitu ambavyo watu wengi wanavitamani. Yani ukisikia mtu anaenda gym anatafuta six packs. So Hemedi anadai kwamba muonekano wake ulikuwa si wa gym, lakini kwa sasa hivi anatembea gym, anaenda gym, anapiga gym ili mradi kutengeneza hizo six packs, na anadai kwamba akishazikamilisha anadai atatembea na boxer pale Mlimani City pote atakuwa anatembea na boxer, kwa sababu anadai kwamba ni kitu ambacho anakitamani, alafu kutokana na muonekano wake, alafu akaongezea na six packs, basi haoni haja kuvaa tena nguo.
Bali atakuwa anatembea na boxer ili kila mmoja ashuhudie hizo six packs, au sio? So six packs ni vitu ambavyo watu wengi wanavipenda na wadada wengi wanadai kwamba six packs bwana, mwanaume mwenye, ndio maana unakuta wadada, kuna wale wadada category, unakuta kuna hili group linapenda wanaume wa six packs, kuna hili group ambalo linapenda wanaume ambao ni wa kawaida tu, hawana six packs na nini na vitu kama vile. So hata Irene Uwoya anasema kwamba yeye mwanaume yoyote yupo tayari kumpokea, awe na six packs asiwe nazo. So unajua zile ya inavyoonekana ni kwamba yeye hachagui, lakini kuna wale wadada ambao wenyewe kuwa na mwanaume ni lazima awe na six packs, au sio? Kwa hiyo CHIDIBENZ, Chidi Benzino amerudi bwana, mwili wake kila siku unazidi kuboreshwa na mwonekano wake unarudi ule ambao watu wengi waliumisi, watu wengi walitamani kumuona CHIDIBENZ yupo katika mwonekano fulani hivi ambao ni amazing kwa kweli. Walitamani kumuona CHIDIBENZ yupo katika mwonekano fulani hivi ambao alikuwa nao ule wa zamani. Unajua CHIDIBENZ ni mmoja kati ya msanii mkongwe ambaye anadai kwamba game kalianza zamani mno na mafanikio ambayo CHIDIBENZ aliyapata kwenye mziki, anadai kwamba kidogo hajui hata alielekea wapi, kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa mtu wa wana, akikutana na wewe anakupa zaidi ya 50,000, 70, au sio? Yani anakupa kichochote ambacho unakihitaji. So anadai kwamba ni kutokana labda na roho yake kuwa nzuri kwa wana, kuwapa chochote kitu na nini, yani utakapokutana naye, CHIDIBENZ vipi, anakuachia 5,000, CHIDIBENZ vipi, anakuachia 50,000, CHIDIBENZ vipi, anakuachia laki. So anadai maybe ni kwa sababu ya huo moyo mzuri ndio maana hadi leo hana maendeleo, lakini anadai kwamba wale wote ambao alikuwa anawasaidia leo hii hata hawana time naye. Wale wote ambao alikuwa anawasaidia leo hii wanatamani aondoke duniani, afe, apotee. Yani leo hii hawatamani kabisa CHIDIBENZ aonekane amerudi kwenye afya yake safi. Wale wote ambao aliwasaidia leo hii wamerudisha mikono yao nyuma na hawataki kumsaidia yeye pia. Moja kati ya interview ambayo CHIDIBENZ alikuwa anafanya mpaka analia, nilimwonea huruma hata mimi of course. Ni vitu vingi sana aliweza kuviongea kwamba unaweza kumsaidia mtu lakini usitarajie shukurani, au sio? Yeah. Unapomsaidia mtu usingojee kupewa shukurani, wewe saidia tu alafu uchape mwendo. Kwa sababu wanadai kwamba watu wengi sana ambao kipindi yupo kwenye game, kipindi yuko vizuri alikuwa anawasaidia, lakini leo hii wamejitenga naye, wako mbali naye kabisa, hawataki kujua nani CHIDIBENZ, CHIDIBENZ ana shida gani, CHIDIBENZ ana nini, hawataki kujua hilo. Sasa hivi wanatamani afe, wanatamani arudie hali yake ya zamani, hawataki kabisa kumuona CHIDIBENZ kawa CHIDIBENZ. E bwana, ni moja kati ya maneno ambayo of course aliweza kuyazungumza na watu wengi wakaonekana kumuonea huruma kwamba kama yeye alikuwa na moyo wa hivyo, lakini leo hii anatendewa hayo, asaidiwe na nini? So unajua zile na CHIDIBENZ kila interview lazima tu alalamikie wasanii wenzake kwamba kwa nini hawamsaidii, yani akitoa ngoma hawamsupport, hawaipost, hawaipigi kwenye redio zao, ni nini tatizo, au sio? Ni maneno ambayo CHIDIBENZ kila siku aga na raumu, lakini nimeamua kukusogezea muonekano mpya wa CHIDIBENZ. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.